I was with the pastor. I said I asked him yesterday to call me, and I come to find out it just all day long there was no calls, and I thought, well, I wonder what's wrong. Everything's so peaceful.
Nilikuwa ndani pamoja na mchungaji hivi punde, nikasema, nilimuomba jana anipigie simu, nikaja kugundua nilinini tu, siku nzima hakukuwako na simu. Nami nikawazia, vema, sijui kuna nini, kitu fulani ni, kila kitu ni shwari kabisa.
And after a while, Sister Woods come up with a handful of calls. My phone had went out. So if any of you had called, the phone rang, but it wouldn't echo in there, so the trouble's down at the switchboard.
Na baada ya kitambo kidogo, Dada Wood akaja na simu chache. Simu yangu ilikuwa imezimika, kwa hiyo kama yeyote kati yenu alikuwa amepiga simu, simu ililia lakini haingetoa mwangwi mle ndani, kwa hivyo shida ilikuwa chini kwenye mtambo wa kuunganishia.
They fixed it about 8 o'clock last night, or maybe a little before that. And their calls are coming through now.
Walirekebisha yapata saa 2 jana usiku ama labda mapema kidogo, na simu zinaingia sasa.
We're happy to be in the service this morning. I got an awful cold that usually I get when I come home. Wade around in snow up to your waist, sleep out at night.
Tuna furaha kuwa katika ibada asubuhi ya leo. Nilishikwa na mafua makali ambayo kwa kawaida hunishika ninaporudi nyumbani. Ninatembea kwa shida katika theluji iliyofikia kiunoni na kulala nje usiku.
Never think of it away from here, but just cross that hill there at New Albany is all you have to do is get in this valley. And I got a bad cold. And it's, I don't know, there's something right in the valley here that keeps it down. It's low, and it just don't agree with me at all.
Siiwazii ninapokuwa mbali na hapa, bali mara nikivuka tu kile kilima kule New Albany, ndiyo tu unayopaswa kufanya, kuingia katika bonde hili, ndipo ninashikwa na mafua makali. Na ni nini? Sijui kuna kitu fulani humu bondeni hapa ambacho kinaiweka chini, na iko chini wala haikubaliani nami hata kidogo.
Now, we're happy to be at the church, as I said, and to be hearing our dear good pastor offer his word of petition for us and to the Lord Jesus,
Sasa tuna furaha kuwa kanisani kama nilivyosema, na kuwa tukimsikia mpendwa mchungaji wetu mwema akituombea dua na kwa Bwana Yesu.
and to hear, sad to hear so many sick and needy, and how the devil is on the rampage, making everybody sick.
Na kusikia, inasikitisha kusikia wagonjwa na wahitaji wengi sana, na jinsi shetani anavyofanya mashambulizi ya kumfanya kila mtu awe mgonjwa.
And a little lady raised up about her sister back there, and I know Sister Sires down there was with her. The doctor sent her home to die now. And she still believes she's going to be healed.
Na maskini mama mmoja alisimama kuhusu dada yake kule nyuma, nami ninamjua dada Sawa huko chini alikuwa pamoja naye. Daktari alimwacha aende nyumbani akafe sasa, naye angali anaamini atapona.
And she's in a serious, very serious condition. My mother-in-law the same way, 70 years old now. She's in a very bad condition, and certainly a lot of sickness around the country.
Na ni mahututi sana sana. Mama mkwe wangu vivyo hivyo, umri wa miaka 70 sasa, ni mahututi sana, na bila shaka magonjwa mengi kote nchini.
And then there is a Holy Spirit around the country, you see, that heals our sickness. We can only find favor with Him.
Na halafu kuna Roho Mtakatifu kote nchini, mnaona, anayeponya magonjwa yetu, endapo tu tunaweza kupata fadhili kwake.
And now, being that my throat is sore, not sore, but it's raw, and I'm not going to try to preach, but just speak to you a while from the Word, and then go into praying for the sick, which I promised to do.
Na sasa kwa kuwa koo langu linauma, haliumi lakini lina vidonda, nami sitajaribu kuhubiri, bali kuongea nanyi kwa muda kidogo tu kutoka kwenye neno, na kisha tuingie kuwaombea wagonjwa, ambalo niliahidi kufanya.
But just before doing this, I would like to announce some more meetings.
Lakini kabla tu ya kufanya hivi, ningependa kutangaza mikutano mingine zaidi. Mimi
In my services, I have had kind of a little opposition, of not opposition, but just a little misunderstandings. And many times I don't have the outlets to my service as many of the other brothers on the field have.
katika ibada zangu nimekuwa na upinzani kidogo wa, si upinzani bali ni kutokueleweka kidogo tu, na mara nyingi mimi Mimi sina njia za kueneza huduma yangu kama walizo nazo ndugu wengine wengi hudumani,
such as radio and television and magazines and so forth. And in doing so, why, someone would say, Brother Branham's be here, and I'm advertising three places for this week, just today, three different places.
kama vile redio na televisheni na magazeti na kadhalika. Na kwa kufanya hivyo, mbona mtu fulani angesema ndugu Branham anapaswa kuwa hapa. Sasa nimetangazwa katika sehemu tatu juma hili, leo tu, sehemu tatu mbalimbali.
One down in Kentucky, two in California that I know of. And there's nothing you can do about it because I haven't got any other official outlet, so it makes it kind of hard.
Moja huko chini Kentucky, mbili huko California ni ijuayo. Wala hakuna unachoweza kufanya juu yake kwa sababu sina njia nyingine rasmi ya kutangazia, kwa hivyo inalifanya gumu.
And if there happened to be someone from down around Madisonville, Kentucky here, I was announced to be down there last week, and I didn't know nothing about it.
Na naam, ikitokea kuwa kuna mtu kutoka huko chini karibu na Madisonville, Kentucky hapa, nilitangazwa kuwa huko chini wiki iliyopita, wala sikujua chochote kulihusu.
And I come home, and they had announced it, and the brother that did it, the name of Eppings, or I believe that was his name, with all good faith he did
Nami nikaja nyumbani na nao walikuwa wamelitangaza, naye ndugu aliyefanya hivyo jina lake ni Epley, ama naamini hilo lilikuwa jina lake. Kwa nia njema kabisa alifanya hivyo.
it. He called me and asked if we could just drop down to be a blessing and get a blessing from his people. And he called, I told him to ask Brother Moore. Well, then I had to leave. I told him I had to leave the same day.
Alinipigia simu na kuniuliza ikiwa tunaweza kushuka tu tupate kuwa baraka na kupata baraka kutoka kwa watu wake. Naye akapiga simu. Nikamwambia amuulize ndugu Mo. Vema basi ilibidi niondoke. Nikamwambia ilinibidi kuondoka siku hiyo hiyo.
Well, Brother Moore failed to let anyone know. And when, or let me know, or let my wife know. So I was up in Idaho and just come back and the meeting was on.
Vema, ndugu Mo alishindwa kumjulisha mtu yeyote, ndipo wakati ama kunijulisha ama kumjulisha mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa huko Idaho na nilikuwa tu nimerudi, nao mkutano ulikuwa unaendelea.
So I seen doing that. It can't make arrangements in Louisiana for things that's going on here. So I just took over the arrangements myself to make my own arrangements for the meetings until my meetings has
Kwa hiyo niliona kwenye wakati huo haiwezi kufanya maandalizi huko Louisiana kwa mambo yanayoendelea hapa. Kwa hiyo nilichukua tu maandalizi hayo mimi mwenyewe, kujifanyia maandalizi yangu kwa ajili ya hiyo mikutano mpaka mikutano yangu imenini.
I've just kind of, oh, I don't know, I think confession's good for the soul, don't you think so? Amen. I've just been too dilatory about these things and just letting anyone anywhere just haphazardly let it go, and I find out it doesn't pay.
Kidogo nilinini, lo, sijui, nadhani maungamo ni mazuri kwa nafsi. Hamfikirii hivyo? Nimezembea sana kuhusu mambo haya na kumruhusu mtu yeyote popote pale, na aliachilia tu bila mpangilio, nami nimegundua halifai kitu.
After a long time, you have to have some system to it, and now I am trying to make the arrangements,
Baada ya muda mrefu unaweka, inakubidi kuwa na mfumo fulani kwake, na sasa ninajaribu kufanya maandalizi.
and I'm going to see Mrs. Arnold. There's a man here in Louisville that's been very good when I was having meetings here, and his name is Brother Durbin.
Nami nitaenda kumwona Bibi Arnold. Mimi kuna mtu hapa Louisville ambaye amekuwa mzuri sana nilipokuwa na mikutano hapa, na jina lake ni ndugu Bagam.
And he wanted a night or two service. I'm going to see her little Teddy, I believe Teddy Arnold, for some time this week.
Naye alitaka usiku mmoja au mbili ibada. Ninaenda kumwona maskini Teddy wake, naamini Teddy Arnold, kwa muda fulani wiki hii.
And then the coming Saturday and Sunday, if I can, the Lord willing, I want to be down at Madisonville. They had 25, 30 ministers out there. All of them sitting there come for some number of 600, 700 miles.
Ndipo Jumamosi na Jumapili ijayo nikiweza, Bwana akipenda, ninataka kuwa huko chini Madisonville. Walikuwa na wahudumu 25, 30 huko nje, wote wameketi pale, wakaja kwa ajili ya baadhi. Mmoja alikuwa maili 607.
Well, no one there. So I wasn't there. And no fault of my own, but I just Just through misunderstanding or neglecting to call him. I'll try to be down there next weekend, the Lord willing.
Vema, hakuna mtu huko, kwa hivyo hakuwepo, wala si kosa langu mwenyewe, lakini nilinini tu, lakini kwa kuelewa vibaya tu au kupuuza kumuita. Nami nitajaribu kuwa kule chini wikendi ijayo, Bwana akipenda.
Then on the 5th to the 6th, Brooklyn, New York. And then from then on the 14th, 15th, and 16th in Parkersburg, West Virginia.
Kisha tarehe 5 hadi 6 nitakuwa Brooklyn, New York. Na kisha kuanzia hapo tarehe 14, 15 na 16 huko Parkersburg, Virginia Magharibi.
I just made those two arrangements last night and this morning. Now, Charlotte, South Carolina is just on the list, but I don't know. Then the holidays come on,
Nimefanya tu maandalizi hayo mawili jana usiku na asubuhi ya leo. Sasa Charlotte, Carolina Kusini iko tu kwenye orodha, lakini sijui. Halafu likizo inakuja.
and we're going to the West Coast, which you're fixing a big auditorium meeting. Now, these are little meetings like in high schools and things like that. The one over there on the West Coast is going to be two cities, a joint city meeting of Oakland and San Francisco.
Ndipo tutaenda kwenye pwani ya magharibi ambako wanaandaa mkutano mkubwa kwenye ukumbi. Sasa hii ni mikutano midogo sawasawa na ya shule za upili na vitu kama hivyo. Ule wa huko pwani ya magharibi utakuwa wa miji miwili, mkutano wa pamoja wa jiji wa Oakland na San Francisco.
And then the Phoenix delegation, being that Brother Roberts can't be there this year, I'm to kind of take his place down at Phoenix and the whole Maricopa region meeting. That's a union effort.
Na halafu wajumbe wa Phoenix, kwa kuwa ndugu Roberts hawezi kuwa kule mwaka huu, kwa namna fulani inapaswa kupachukua mahali pake kule Phoenix katika mkutano wa mkoa mzima wa Maricopa. Hiyo ni juhudi ya muungano.
And pray for me, because I need it. And I realize that every time faith sets itself up, the devil turns every gun in hell right on it like that, you see. So it makes it pretty hard.
Basi mniombee kwa sababu nayahitaji. Nami ninatambua kwamba kila wakati imani inapojiweka yenyewe, Ibilisi anaelekeza kila bunduki katika kuzimu juu yake namna hiyo, unaona. Kwa hiyo inaifanya kuwa ngumu sana.
So this morning, to pray for the sick, I want to read some of God's eternal Word and speak just a few moments from the Scriptures, and then have prayer for the sick. Oh, how I love to talk about Him, don't you? I just love to talk about Him.
Kwa hiyo asubuhi ya leo kuwaombea wagonjwa, ninataka kusoma baadhi ya neno la milele la Mungu na kuongea kwa dakika chache tu kutoka kwenye maandiko na kisha kuwaombea wagonjwa. Lo, jinsi ninavyopenda kuongea juu yake. Nanyi je? Ninapenda tu kuongea juu yake.
Now, I want to read out of the Bible, 2 Kings, the second chapter, the 12th verse, a portion of it.
Sasa nataka kusoma kutoka katika Biblia, Wafalme wa Pili mlango wa pili kifungu cha 12 sehemu yake.
And Elijah saw it and cried, "My father, my father, the chariots of Israel and the horsemen thereof."
Naye Eliya akaona na akalia, baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake.
And now, for a way of a text or a subject, I want to speak on a second-handed robe.
Na sasa kwa njia ya fungu la maneno ama somo, nataka kuzungumza juu ya joho la kuachiwa.
So may the Lord add His blessings as we talk to you this morning, and you be in prayer for us.
Kwa hiyo Bwana na aongeze baraka zake tunapozungumza nanyi asubuhi ya leo, nanyi muwe mkituombea.
During this time of the reign of Israel in the land, Israel was a nation, and it was a mighty nation, and it was kind of a peaceful time among the military part of it.
Mnamo wakati huu wa utawala wa Israeli katika hiyo nchi, Israeli ilikuwa taifa, nayo ilikuwa taifa lenye nguvu, na kidogo ulikuwa wakati wa amani miongoni mwa sehemu yake ya kijeshi.
But in the spiritual part of it, it was kind of a time of impersonation.
Lakini katika sehemu yake ya kiroho kidogo ilikuwa ni wakati wa uigaji.
And if we look back into the Old Testament, we can always find examples of what's going on today.
Na tukitazama nyuma katika Agano la Kale, kila mara tunaweza kupata mifano ya kile kinachoendelea siku hizi.
Always in the Bible, the things that are now are just the antitypes of what was at the beginning.
Kila mara katika Biblia, mambo yaliyopo sasa ni mifano tu ya yale yaliyokuwa hapo mwanzoni.
Now, the book of Genesis produces everything that's in the world today. There's nothing in the world but what didn't begin in Genesis, for it is the beginning.
Sasa kitabu cha Mwanzo kinatoa kila kitu kilicho ulimwenguni leo. Hakuna kitu ulimwenguni ila ambacho hakikuanza katika Mwanzo, kwa maana huo ndio mwanzo.
In there started every ism. In Genesis started every thing that started, and the true church started in Genesis.
Hapo ndani kila itikadi ilianza. Katika Mwanzo kulianza kila kitu kilichoanza, nalo kanisa la kweli lilianza katika Mwanzo.
And the false believers started in Genesis. And the indifference started in Genesis. Genesis was the beginning.
Na mwaminio bandia alianza katika Mwanzo, na kutojali kulianza katika Mwanzo. Mwanzo kilikuwa ndicho chimbuko.
And now, during the reign of Elijah, or the pilgrimage of Elijah here on earth, which was God's prophet for the hour.
Na sasa wakati wa utawala wa Eliya au safari ya Eliya hapa duniani, ambaye alikuwa nabii wa Mungu kwa wakati huo.
And God has never left himself on the earth without a witness. God has always, somewhere, someplace, had a person that he could put his hands on and would stand for a witness.
Naye Mungu hajawahi kujiacha mwenyewe duniani bila shahidi. Mungu siku zote mahali fulani, sehemu fulani, amekuwa na mtu ambaye angeweza kuweka mikono yake juu yake na angesimama kama shahidi.
So if he's did that down since Genesis, the beginning, surely somewhere God has a man that he can lay his hand on now.
Kwa hiyo kama yeye amefanya hivyo huko chini tangu mwanzo, mwanzoni, hakika mahali fulani Mungu ana mtu ambaye anaweza kumwekea mkono wake sasa.
For he's more than one man now. He has many men that he can lay his hand on. Because we're coming down to the gathering time, the harvest time.
Kwa kuwa yeye ni zaidi ya mtu mmoja sasa, anao watu wengi anaoweza kuweka mkono wake juu yao, kwa sababu tunashuka kwenye wakati wa kukusanya, wakati wa mavuno.
Genesis was the planting of the seed, and the 6,000 years has been the maturing of the harvest, and now the seed has become a seed itself. It's went back to the blossom, and from the blossom to the fruit.
Mwanzo kilikuwa ni kupandwa kwa mbegu, nayo hii miaka 6,000 imekuwa ni kule kukomaa kwa mavuno. Na sasa mbegu imekuwa mbegu yenyewe, imerudi kwenye kuchanua na kutoka kuchanua hadi kwenye tunda.
And it's the gathering time now, harvest time. All the great things have started. The true church has started in Genesis, has come down to the fruit time, the fruit of the Spirit.
Na ni wakati wa kukusanya sasa, wakati wa mavuno, mambo yote makuu yaliyoanza. Kanisa la kweli lililoanza katika Mwanzo limefika kwenye wakati wa tunda, tunda la Roho.
And the Antichrist that started in Genesis has come down to its fruit. And we're just in the closing time of this world's entire dispensation of the mortal beings.
Naye mpinga Kristo aliyeanza katika Mwanzo amefikia kwenye tunda lake. Nasi tuko katika wakati wa kumalizia wa kipindi kizima cha wakati cha ulimwengu, nini, cha mwanadamu.
And it's the greatest time that anyone or at any age ever lived, is this time. It's a shaking time.
Nasi tuna nini, ndio wakati mkuu sana ambao mtu yeyote ama kwenye wakati wowote amewahi kuishi, ni wakati huu. Ni wakati wa kutetemeka.
It's a troublesome time for sinners. But it's a marvelous time for Christians, because we know that we are packing up or gathering the last little efforts together to go home and meet the Lord.
Ni wakati wa shida kwa wenye dhambi, lakini ni wakati mzuri sana kwa Wakristo, kwa sababu tunajua kwamba tunafunga virago ama kuunganisha pamoja juhudi ndogo za mwisho kwenda nyumbani na kumlaki Bwana.
Now, people today, as you look around and see the great trouble and distress facing the nations, where a few nights ago I was talking to someone, was one of these your lookout agents that watches,
Sasa watu siku hizi mnapotazama kote na kuona taabu na dhiki kuu inayolikabili taifa, ambapo siku chache zilizopita usiku nilikuwa nikizungumza na mtu fulani, alikuwa mmoja wa mawakala hawa hapa waangalizi wanaolinda,
and they said, Brother Branham, we were just instructed by the government never to advise people anymore to lay down away from the window on the floor if the bomb hits,
nao wakasema, Ndugu Branham, tuliagizwa tu na serikali kamwe tusiwashauri watu tena kulala chini karibu na mbali na dirisha sakafuni kama bomu likipiga,
or never to go into a basement, because this new bomb that they could radio guide from Moscow to 4th Street in Louisville and hit right on the street,
au kamwe wasiingie kwenye ghorofa ya chini, kwa sababu bomu hili jipya ambalo wangeweza kuliongoza kwa redio kutoka Moscow hadi barabara ya 4 ya Louisville na kulipukia moja kwa moja barabarani,
shoot it up, it's got tar things in it, explode it, takes it so many thousands, so many thousands, guide it to the stars and radar, and drop it exactly on 4th Street in Louisville from Moscow, Russia.
walirushe ina nini vitu ndani yake, baruti kali, na kuvirusha maelfu kadhaa maelfu kadhaa, likiongozwa na nyota na rada, na kuliangusha papo hapo kwenye barabara ya 4 Louisville kutoka Moscow, Urusi.
And when it would hit there, don't have to use a plane or nothing, just screw her off here and it'll land right there. And it will blow a hole in the ground of the area,
Na litakapofika pale, si lazima litumie ndege wala chochote, ni kulirushia tu hapa, nalo litaanguka tu papa hapa, nalo litachimba shimo ardhini kwenye eneo fulani,
the depth of 175 feet for 15 square miles either way it goes. 15 square miles. There ain't nothing to do but get ready to take a flight upstairs is the only thing to do when them times come.
kina cha futi 175 kwa maili 15 mraba, ama popote liendapo maili 15 mraba. Hakuna la kufanya ila kujiandaa kupanda kwenda juu, ndilo jambo pekee la kufanya nyakati hizo zifikapo.
Just think they could shoot 50 of them or 100 of them at one time if they wanted to. It'll all be over within the space of, I believe it's 60 or 80 minutes or so, or seconds rather, from there to here, to the entire annihilation of the whole thing would take place.
Hebu wazieni tu, wanaweza kurusha hayo 50 ama 100 kwa wakati mmoja kama wangetaka kurusha. Yote yatakwisha katika kipindi cha, ninaamini ni dakika 60 ama 80 ama chochote kile, au sekunde, sekunde hasa kutoka kule mpaka hapa, kufikia maangamizi yote ya kitu hicho chote kutukia.
There wouldn't be nothing left between Louisville and Henryville and between Louisville and Bardstown or down in there, but one hole in the ground, a bunch of dust laying.
Hakutakuwa na chochote kitakachosalia kati ya Louisville na Henryville na kati ya Louisville na Bardstown ama kule chini, ila shimo moja ardhini pamoja na lundo la mavumbi ndani yake.
That's all would be left. Besides the areas, it would go out and burn for miles and miles and miles beyond that. And while one's dropping there, another one's dropping over somewhere else to meet with it.
Hilo tu ndilo lingesalia, mbali na maeneo ambayo lingefikia na kuchoma moto kwa maili na maili na maili mbele yake. Na wakati moja linaanguka kule, lingine linaanguka mahali pengine likakutane nalo.
I'm so glad that we have a shelter. The name of the Lord is a mighty tower. The righteous run into it and are safe.
Nina furaha sana kuwa tunalo kimbilio la kujisetiri. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama.
No matter how many bombs or how many anything else, we're safe there. So the world and the sinner not having this shelter or this safety place, it's a shaking time.
Haijalishi ni mabomu mangapi au ni kiasi gani cha kitu kingine chochote, tuko salama huko. Kwa hiyo ulimwengu na mwenye dhambi, kwa kuwa hawana kimbilio hili ama mahali hapa pa usalama, ni wakati wa kutetemeka.
I believe if I wasn't a Christian, I'd go crazy to thinking of what might happen at any time. And with a house full of little kiddies, And everything, I wouldn't know what to do.
Ninaamini kama nisingalikuwa Mkristo ningeingia wazimu nikiwazia kile ambacho kinaweza kutokea wakati wowote, na nikiwa na nyumba iliyojaa watoto wadogo na kila kitu, nisingejua la kufanya.
But I'm so glad that I can stand in my house and introduce to them a shelter that no bomb could ever touch or nothing else. Under the protecting wings of the Lord Jesus.
Lakini nina furaha sana kwamba ninaweza kusimama nyumbani kwangu na kuwaonyesha makao ambayo hakuna bomu linaloweza kugusa wala kitu kingine chochote, chini ya mabawa ya ulinzi ya Bwana Yesu.
Not by power, not by might, but by my Spirit, saith the Lord. That is our protection.
Si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Mnaona, huo ndio ulinzi wetu.
And what a great, glorious time it is to know that all sin and struggles and trials of life will soon be over. It'll all finish one of these days, and we'll go home to be with the Lord.
Na ni wakati mkuu na mtukufu jinsi gani kujua kwamba dhambi na harakati zote na majaribu ya maisha yatakwisha hivi karibuni. Yote yatakwisha moja ya siku hizi, nasi tutaenda nyumbani kuwa pamoja na Bwana.
Now, what's left is a time to preach the gospel and to bring into this great tower as many as we can.
Sasa kilichosalia ni wakati wa kuihubiri Injili na kuwaleta wengi, wengi kadri tuwezao kwenye mnara huu mkubwa.
And then, as we see the pattern of our lesson today, of Elijah doing his reign, or his pilgrimage on earth, why, he was a great mighty man.
Na halafu tunapoona mfano wa somo letu leo hii la Eliya wakati wa utawala wake, yeye ama safari yake ya duniani, mbona alikuwa mtu mkuu mwenye nguvu.
And God was using him in mighty ways, with mighty power. And we find out that during this time, there was a group of impersonators who tried to impersonate Elijah, who tried to do the same things Elijah done.
Mungu alikuwa akimtumia kwa njia kuu, kwa uwezo mkuu. Nasi tunaona ya kwamba mnamo wakati huu kulikuwako na kundi la waigaji waliojaribu kumuiga Eliya, ambao walijaribu kufanya mambo yale yale aliyofanya Eliya.
And so we find the same thing today. Impersonation of Christianity. People who try to act like Christians, who try to make themselves Christians.
Na kwa hiyo tunaona jambo lilo hilo siku hizi, uigaji wa Ukristo, watu wanaojaribu kutenda kama Wakristo, wanaojaribu kujifanya Wakristo.
You can't do that. God has to do that. He's the only one who can do it.
Huwezi kufanya hivyo. Mungu hana budi kufanya hivyo. Yeye ndiye pekee awezaye kufanya hivyo.
So they formed a school and called it the School of the Prophets. And they all went up to the School of the Prophets and they educated them. And I can imagine all those preachers up there wearing the same kind of coat that Elijah wore.
Kwa hiyo walianzisha shule, nao wakaiita shule ya manabii, nao wote wakaenda kwenye hiyo shule ya manabii, nao wakawaelimisha. Nami naweza kuwazia wahubiri hao wote kule juu wamevaa joho kama aina ile ile alilovaa Eliya.
I can imagine trying to impersonate him on his voice, the way he spoke and the way he presented himself. Everyone trying to do the same thing because Elijah was a great man used of God.
Ninaweza kuwazia wakijaribu kuiiga sauti yake, jinsi alivyoongea na jinsi alivyoonekana, kila mtu akijaribu kufanya jambo lile lile, kwa maana Eliya alikuwa mtu mashuhuri aliyetumiwa na Mungu.
And we find the same thing today. I was listening to the radio broadcast not long ago. They got Billy Grahams all over this country since Billy was in Louisville. Everybody trying to impersonate the same thing, almost comb their hair the same way
Na tunapata jambo lile lile siku hizi. Nilikuwa nikisikiliza matangazo ya redio si muda mrefu uliopita, wana Billy Graham wengi kote nchini tangu Billy alipokuwa Louisville, kila mtu akijaribu kuiga kitu kile kile, karibu wanachanua nywele zao vile vile
and wear the same thing and same kind of voice and so forth. But you can't do that. You just got to be who you are and what God made you to be. That's right.
na kuvaa kitu kile kile na sauti ya namna ile ile na kadhalika. Lakini huwezi kufanya hivyo. Huna budi kuwa tu vile ulivyo na vile Mungu alivyokuumba. Hiyo ni kweli.
And So we find how that perhaps in them days the same thing took place.
Na kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo pengine katika siku hizo jambo lile lile lilitukia.
Now, God, foreseeing that Elijah's days were numbered, that he had so long he could stay here on earth as everyone has.
Sasa Mungu akiona kimbele ya kwamba siku za Eliya zilikuwa zimehesabiwa, kwamba alikuwa na muda fulani angeweza kukaa hapa duniani kama kila mtu alivyo nao.
So he was going to have a successor to Elijah. And when he did, God called this man. He wasn't in no seminary when he called him.
Kwa hiyo alikuwa awe na mrithi wa Eliya. Basi alipomhitaji, Mungu alimuita mtu huyu. Hakuwa katika seminari yoyote alipomuita.
He was plowing in a field with a yoke of ox, doing the service of taking care of his mother and father, and God called him to be the successor of Elisha, or Elijah.
Alikuwa akilima shambani kwa nira ya maksai akitumika au akiwatunza mama na baba yake. Ndipo Mungu akamuita awe ndiye mrithi wa Elisha ama Eliya.
Perhaps many up to the school thought they were surely going to be his successor. They was going to wear his robe as soon as he was finished with it.
Labda wengi kule shuleni walifikiri walikuwa na uhakika walikuwa wanaenda kuwa mrithi wake, walikuwa wanaenda kuvaa joho lake mara tu atakapomaliza nalo.
But God does the calling. God does the choosing. God does the electing. God does the setting in order.
Lakini Mungu ndiye aitaye, Mungu ndiye achaguaye, Mungu ndiye anayeteua, Mungu ndiye anayeweka katika utaratibu.
God has set in the church some apostles, some prophets, some teachers, some evangelists, and pastors.
Mungu ameweka kanisani wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti na wachungaji.
God does that Himself. We cannot make one hair black or white, neither can we add one thing to our statue by taking thought.
Mungu hufanya hivyo mwenyewe. Hatuwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweusi au mweupe, wala hatuwezi kujiongeza kitu kimoja kwenye kimo chetu kwa kujisumbua.
God, in His infinite grace and by His election and His foreknowledge, sets these things in order, and every wheel works just right. I like that.
Mungu katika neema yake isiyo na kikomo na kwa uteuzi wake na kujua kwake tangu zamani huweka mambo haya katika utaratibu, na kila gurudumu hufanya kazi sawasawa kabisa. Napenda hilo.
I would be a discouraged man this morning if I didn't believe in the election and calling of God. If I thought that this world was left to the outcome of it by the power of man and by the wisdom of man
Ningekuwa mtu aliyevunjika moyo asubuhi ya leo kama sikuamini katika uteuzi na wito wa Mungu, kama nilidhani ya kuwa ulimwengu huu uliachiwa matokeo yake kwa uwezo wa mwanadamu na kwa hekima ya mwanadamu,
and by the big fours and the UNs and who never even mentioned God's name, I'd be a discouraged person. But I'm not looking to that for the outcome.
na kwa wale mabingwa wanne na ma-UN na ambao hata hawalitaji jina la Mungu, ningekuwa mtu aliyeshushwa moyo, bali siwategemei hao kwa matokeo yake.
I look down in the pages of this old book here where God wrote it out, and everything will come just exactly the way He said it. That's all. So the only thing for me to do is not line up with them, but line up with Calvary.
Ninatazama chini katika kurasa za kitabu hiki cha kale hapa ambapo Mungu aliliandika, na kila kitu kitakuja jinsi tu hasa yeye alivyosema, na hilo la tosha. Kwa hiyo jambo pekee linipasalo kufanya sio kuwafuata, bali kuifuata Kalvari.
Line up with God. Line up with His Word. Stay in His Word. No matter how much it looks like it's going to be that way, it's going to be the way God intends it to be.
Mfuate Mungu, lifuate neno lake, kaa katika neno lake. Haidhuru ni jinsi gani inaonekana itakuwa hivyo, itakuwa jinsi Mungu anavyokusudia iwe.
It can't be nothing else. For Him being infinite knows the end from the beginning, and He makes everything come to His praises. That's right.
Haiwezi kuwa kitu kingine chochote, kwa maana yeye akiwa hana kikomo alijua mwisho tangu mwanzo, naye hufanya kila kitu kifikie sifa zake. Hiyo ni kweli.
All Things will have to work together. Everything will have to shape right up to its place. My, if that wouldn't make the courage in a Christian? Amen.
Mambo yote yatalazimika kufanya kazi pamoja. Kila kitu kitalazimika kuumbika kupafikia mahali pake. Jamani, ikiwa hilo lisingemfanya Mkristo awe na ujasiri,
Nothing can go wrong. After all, it's not our battle, it's His. It's not our wisdom, it's His. The only one thing we have to do is put our faith and trust there and sit still and see the glory of God.
hakuna kinachoweza kwenda mrama. Hata hivyo, si vita vyetu, ni vyake. Si hekima yetu, ni yake. Jambo moja pekee tulilopaswa kufanya ni kuweka imani na tumaini letu pale na kutulia na kuuona utukufu wa Mungu.
See how it moves around to its place, and every wheel moving, it may be scattered from side to side, but it'll move right into its right place when God speaks the word.
Tuone jinsi linavyozunguka mpaka mahali pake na kila gurudumu likisonga. Huenda likatapakaa huku na huko, lakini litasonga mbele moja kwa moja hadi mahali pake panapofaa wakati Mungu anaponena neno.
He knew the end from the beginning. He knew he was going to choose. He knew Elisha would take Elijah's place before the world was ever formed. Everything has to work just exactly right.
Alijua mwisho tangu mwanzo. Alijua alikuwa anaenda kuchagua. Alijua Elisha angepachukua mahali pa Eliya kabla ulimwengu haujaumbwa. Kila kitu hakina budi kufanya kazi sawasawa kabisa.
And we're worried about our loved ones and so forth. Will they ever come in? Their names, if they were written in the Lamb's Book of Life before the foundation of the world, they'll work right in there. That's the only thing you can do. We give witness and shine the light. God does the one that brings it to them.
Nasi tunawahofia wapendwa wetu na kadhalika. Je, watawahi kuingia? Majina yao kama yaliandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, watafanya kazi moja kwa moja humo ndani. Hilo ndilo jambo pekee analoweza kufanya. Tunatoa ushuhuda na kuiangaza nuru. Mungu hufanya hivyo yule anayewaletea.
Now, notice in Elijah, then after he threw his robe on him and tried it on him.
Sasa angalia katika Eliya basi, baada ya kumtupia joho lake na kujaribu kumvisha.
In other words, Elijah the prophet, who had the mantle of God on his shoulders, he came down and laid it across Elisha, the farmer, to see if it would fit him. And it took him about 10 years to get altered to fit that mantle.
Kwa maneno mengine, Eliya nabii ambaye alikuwa na vazi la Mungu mabegani mwake, alishuka na kuliweka juu ya Elisha mkulima aone kama lingemtosha. Ndipo ikachukua kama miaka 10 kubadilishwa vazi hilo lipate kumwenea.
You know, God usually puts us in the shop and trims us up. Now, he didn't alter his robe to fit Elisha. He ordered Elisha to fit the robe. And that's what he does today.
Unajua, kwa kawaida Mungu hutuweka kwenye karakana na kutuchonga. Sasa yeye hakubadilisha vazi lake limtoshee Elisha, alimwamuru Elisha aenee kwenye hilo vazi. Na hivyo ndivyo afanyavyo siku hizi.
He alters us to fit the robe, not the robe to fit us. Sometimes we want to make the robe fit us, but we can't do that. You've got to let be altered yourself for the robe. It's God's robe, and He made it perfect. And He's got to bring us into that realm to make the robe fit us.
Yeye hutubadilisha tupate kutoshea kwenye vazi, si vazi litutoshee. Wakati mwingine tunataka kufanya vazi litutoshee, lakini hatuwezi kufanya hivyo. Inakubidi kuacha ubadilishwe wewe mwenyewe kwa ajili ya vazi. Ni vazi la Mungu, naye alilifanya kamilifu, nasi tunapaswa, hana budi kutuingiza katika milki hiyo, kufanya vazi litutoshee.
So we can't be perfect ourselves. We know we can't. There's no way for us to be, and yet He said for us to be. So but what He did, He made a preparation for us. The Lord Jesus Christ and His righteousness.
Kwa hiyo hatuwezi kuwa wakamilifu sisi wenyewe. Tunajua hatuwezi. Hakuna njia ya sisi kuwa, na hata hivyo yeye alisema tuwe. Kwa hiyo, lakini kile alichofanya, yeye alifanya upatanisho kwa ajili yetu, Bwana Yesu Kristo na haki yake.
That's where the perfection comes of ignoring our own holiness, of which we have none, and our own thoughts which ought not to be. But we rest solemnly upon the finished work Of the Lord Jesus.
Hapo ndipo ukamilifu unakuja kwa kupuuza utakatifu wetu wenyewe ambao hatuna wowote, na mawazo yetu wenyewe ambayo hayapaswi kuwapo, lakini tunatulia kwa dhati juu ya kazi iliyokamilika ya Bwana Yesu.
God sent him to the earth, and it was in him that we rest.
Mungu alimtuma duniani na ni ndani yake tunatulia.
Notice all these years, as far as we know, he just had that one baptism of the robe going over him. But through the years, God had molded the man's character into a place to where after his call
Angalia, miaka hii yote tujuavyo sisi, yeye alipitishiwa tu ubatizo huo mmoja wa joho juu yake, lakini kote katika miaka Mungu alikuwa ameifinyanga tabia ya huyo mtu kufikia mahali ambapo baada ya wito wake
that he would fit into the robe and be the servant of the Lord.
kwamba angeweza kutoshea katika vazi hilo na kuwa mtumishi wa Bwana.
And then when Elijah passed through and throwed it on him, and he started up towards Gilgal and many of the other places, they went on to the school of prophets on their road journeying on.
Ndipo basi Eliya alipopitia hapo na kumtupia hilo, nao wakaelekea Gilgali na sehemu zingine nyingi walizopitia, hata kwenye shule ya manabii, wakienda zao, wakiendelea na safari.
And finally, Elijah was trying to get Elisha to turn back. Did you notice it? Trying to get him to turn back.
Na hatimaye Eliya alikuwa akijaribu kumfanya Elisha arudi. Je, mliliona? Kujaribu kumfanya arudi.
Said, otherwise maybe the road's a little too steep for you, son. Maybe it's a little too narrow for you to walk.
Kasema, mimi vinginevyo labda barabara kidogo ina mwinuko mkubwa sana kwako mwanangu, labda ni nyembamba sana kwako kutembea.
You know, where Elijah was was straightness. And wherever God's true servant preaches the gospel, it's a straight, unadulterated gospel for its preached.
Mnajua mahali Eliya alipokuwa palikuwa ni unyoofu, na popote mtumishi wa kweli wa Mungu anapoihubiri Injili, ni Injili iliyonyooka isiyogoshiwa ambapo inahubiriwa.
Well, one day he went up there to the school of the prophets to visit them, and they asked him to leave. They said, it's too straight around here for us.
Mbona siku moja alienda kule kwenye shule ya manabii kuwatembelea, nao wakamuomba aondoke. Walisema imenyooka kupita kiasi hapa kwetu sisi.
What we need today is some more straight gospel preaching that'll separate the wheat from the chaff, or the right from the wrong. Make what's right's right, what's wrong is wrong.
Tunachohitaji leo hii ni mahubiri ya Injili yaliyonyooka zaidi ambayo yatatenganisha ngano na makapi, ama mema kutoka kwa mabaya. Yafanye kilicho cha kweli ni kweli na kilicho cha uongo ni uongo.
All these fellows with their experience, and all that they were, they sent out to get something to eat, and one of them got a wild vine and gathered some wild gourds
Watu hao wote pamoja na ujuzi wao na yote waliokuwa, wakatuma watu kutafuta chakula, na mmoja wao akachuma mzabibu mwitu na akachuma matango mwitu,
and cooked up some death in their ecclesiastical pot. And the first thing you know, they cried out, there's death in the pot.
ndipo akapika mauti katika sufuria yao ya kikanisa. Na muda si muda, mwajua, walilia kwa sauti kuu, mauti imo sufuriani.
But Elijah, with a double portion, knowed what to do, so he put a handful of meal in the pot and said, now go right ahead and eat it. In other words,
Lakini Eliya akiwa na sehemu maradufu alijua la kufanya, kwa hiyo akatia konzi ya unga sufuriani, kasema, haya kuleni. Kwa maneno mengine wao
today in a type, I would think that we've got a lot of Methodists, Baptists, Presbyterian, Lutheran, Pentecostal, and everything else all mixed together and one fighting against the other.
leo hii mfano fulani ningefikiri ya kwamba tuna Wamethodisti, Wabaptisti, Wapresbiteri, Walutheri, Wapentekoste wengi na chochote kile, yote yamechanganyikana na mmoja akimshambulia mwenzake.
And we don't need to oust the whole thing and do away with it. We need another handful of meal. Keep the same church.
Wala hatuna haja ya kukiondosha kitu hicho chote na kukiondolea mbali.
Tunahitaji konzi nyingine ya unga. Dumisha kanisa lile lile.
The meal was from the house of the school there, which was the meal offering that the people brought in, and the first fruits of the harvest, which was ground with a certain burr that made every grain of meal the same. And then,
Huo unga ulitoka kwenye nyumba ya hiyo shule pale, ambao ulikuwa ni unga wa sadaka ambao watu walikuwa wameleta, na malimbuko ya mavuno yaliyosagwa kwa kinoo fulani kilichofanya kila nafaka kuwa sawa. Halafu basi wakati
when this meal being the same was a type of Christ. Meal is life. And when the type of Christ, the meal being ground up the same,
unga huu ukiwa ni ule ule, ulikuwa ni mfano wa Kristo. Unga ni uhai, na wakati mfano wa Kristo ule unga ukisagwa vivyo hivyo,
meaning Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. And the meal in the meal offering. And when they put this meal into there, putting Christ into death brought life.
unamaanisha Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nao ule unga katika sadaka ya unga, na walipouweka unga huu mle ndani, kumtia Kristo mautini kulileta uzima.
That's what makes the difference. In our dead form, in our differences, in our ecclesiastical arguments and everything, if we would just bring Christ into it, it would change death and separation into life. If we would just do it.
Hilo ndilo linaloleta tofauti katika hali yetu iliyokufa, katika tofauti zetu, katika mabishano yetu ya kikanisa na kila kitu. Kama tungemuingiza tu Kristo ndani yake, ingebadilisha mauti na utengano kwa uzima, kama tu tungelifanya hivyo.
There's 19 million Baptists in America. There's 13 million Methodists in America. There's 11 million Lutherans in America and 10 million Presbyterians in America.
Kuna Wabaptisti milioni 19 Marekani, kuna Wamethodisti milioni 13 Marekani, kuna Walutheri milioni 11 Marekani, na Wapresbiteri milioni 10 Marekani.
And God only knows how many Catholics, which outdo any of the denominations. But in all of it, what do we need? A handful of meal. We need to bring life to the church. And Christ is the life. He came to bring us life.
Na Mungu pekee anajua ni Wakatoliki wangapi ambao wanashinda kwa wingi lolote la hayo madhehebu. Lakini katika hayo yote tunahitaji nini? Unga kidogo. Tunahitaji kuleta uzima kanisani, naye Kristo ndiye uzima. Alikuja kutuletea uzima.
So they had their disputes and their schools and their theologies and so forth.
Kwa hiyo walikuwa na ugomvi wao na shule zao na theolojia zao na kadhalika.
And then Elijah told Elisha, you better turn back because the way may be a little hard. But a man of God who's once tasted or been thrown across his shoulder the robe of God's righteousness and power, is not too easy to turn back.
Ndipo Eliya akamwambia Elisha, afadhali urudi kwa sababu njia inaweza kuwa ngumu kidogo. Lakini mtu wa Mungu ambaye wakati mmoja amekabiliana nayo ama ametupiwa begani mwake vazi la haki na uweza wa Mungu, si rahisi sana kurudi nyuma.
When I heard the pastor say this morning that many are becoming discouraged. What we need, brothers, take courage. What we need is to be encouraged. It's right.
Nilipomsikia mchungaji akisema asubuhi ya leo kwamba nani wetu wengi wanakufa moyo, tunachohitaji ndugu ni kuwa na ujasiri. Tunachohitaji ni kutiwa moyo, hiyo ni kweli.
Trials may come. We never was promised to be immune from them. But He'll give grace to go through them. If the mountain's too high to go over, too deep to go under, too wide to go right,
Majaribu yanaweza kuja, kamwe hatukuahidiwa kuwa huru nayo, lakini yeye atatupa neema ya kuyavuka. Ikiwa mlima ni mrefu sana huwezi kuupita juu, una kilindi sana huwezi kupitia chini yake, ni mpana sana usingeweza kuuzunguka,
He'll give grace to go through it. Right. Just don't worry, but keep your eyes on Christ, for He's the only one that can take us through.
yeye atakupa neema ya kuuvuka. Hiyo ni kweli. Usiwe na wasiwasi, bali mtazame Kristo, kwa maana yeye ndiye pekee awezaye kutuvusha.
Now, we see him as they journey on.
Come to the school. And he said, you stay here now. Be here and settle down and be a good teacher of theology and so forth.
Sasa tunawaona wakiendelea na safari kuja shuleni, naye akasema, kaa hapa sasa, kuwa hapa na utulie, uwe mwalimu mzuri wa theolojia na kadhalika.
And you probably someday may become the dean of the college here. But I've got to go on down a little farther.
Na pengine siku moja unaweza kuwa mkuu wa chuo hapa, lakini sina budi kushuka kwenda mbele kidogo.
Could you imagine a man of God being satisfied to be a dean of a college? When the power of God laid right around where he was standing? No, sir, he said, as the Lord liveth and your soul liveth, I'll not leave you. I like that.
Unaweza kumwazia mtu wa Mungu akiridhika kuwa mkuu wa chuo wakati nguvu za Mungu zikiwa pale pale alipokuwa amesimama? La, Bwana. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Napenda hilo.
Stay with it no matter how much discouragement it comes from your mother, your papa, or from your pastor. Stay with him.
Kaa nalo, haidhuru umeshushwa moyo kiasi gani, hata kama inatoka kwa mama yako, baba yako, au kutoka kwa mchungaji wako. Kaa naye.
On to the Jordan they went. They crossed over. And Elijah said, now, what will you that I do for you?
Hao wakaenda mpaka Yordani, wakavuka. Ndipo Eliya akasema, sasa ungetaka nikufanyie nini?
He said, a double portion of your spirit to come up on me. He knew he had a work to do. He said, a double portion, not just a good, a warm experience, not just a good handshake or a good fellowship with the rest of the church, but what I want is a double portion of what's the best now.
Akasema, sehemu maradufu ya roho yako na ije juu yangu. Alijua alikuwa na kazi ya kufanya. Akasema, sehemu maradufu, sio tu tukio zuri moto moto, sio tu kupeana mikono kuzuri au ushirika mzuri na watu wengine wa kanisa, lakini ninachohitaji ni sehemu maradufu ya kile kilicho bora zaidi sasa.
I tell you, when God sets a man for a world task, he's got to have something better than the world's got. He's got to have something better than the church has got. He's got to go for a double portion.
Ninawaambia, Mungu anapomweka mtu kwa ajili ya kazi ya ulimwengu, hana budi kuwa na kitu bora kuliko ulimwengu ulicho nacho. Hana budi kuwa na kitu bora kuliko kanisa lilicho nacho. Hana budi kuendea cha maradufu.
If there ever was a time that a double portion is needed, it's today in the realms of the people. Something better, something higher.
Na kama kuliwahi kuwa na wakati ambapo sehemu maradufu ilihitajika, ni leo hii katika milki za watu, kitu bora zaidi, kitu cha juu zaidi.
I think beans and cornbread is very good, but sometimes I have to reach up a little higher. And we do that. We've got to. We've got to keep climbing. Israel was backslided if it kept staying on the same ground.
Siwezi, nadhani maharagwe na ugali wa mahindi ni mazuri sana, lakini wakati mwingine sina budi kupanda juu zaidi kidogo. Nasi hufanya hivyo, hatuna budi kufanya, inabidi tuendelee kupanda. Israeli walikuwa wakirudi nyuma kama waliendelea kukaa mahali pale pale.
She's got to be moving on or moving back. That's the way the church is.
Inabidi awe anaendelea mbele au kurudi nyuma, na hivyo ndivyo kanisa lilivyo.
So as they went along, it wasn't but a few minutes until he said, you've asked a great thing, but nevertheless, if you see me when I go, you can have what you ask for.
Kwa hiyo walipokuwa wakienda mbele, haikupita ila dakika chache mpaka akasema, umeuliza jambo kubwa, lakini hata hivyo ukiniona nitakapoondoka unaweza kupata ulichoomba.
Now, that has to be singleness of motive, singleness of heart, singleness of eye, keeping your eye on the promise.
Sasa hiyo haina budi kuwa umoja wa nia, umoja wa moyo, mtazamo mmoja, ukilielekeza jicho lako kwenye ahadi.
If you're sick this morning, if you're afflicted, there's one great promise, not by Elijah, but by God Himself.
Kama wewe ni mgonjwa asubuhi ya leo, kama unateseka, kuna ahadi moja kuu, si ya Eliya bali ya Mungu mwenyewe.
If thou canst believe, when you pray, believe that you get what you ask for, and you shall receive it. Amen.
No matter what the doctor says, how much this goes or that goes, keep single on the promise.
Kama unaweza kuamini unapoomba, amini kwamba umepata kile unachoomba nawe utakipokea. Haijalishi daktari anasema nini, ni kiasi gani hiki kinakwenda au kile kinakwenda, shikilia ahadi kwa dhati.
Elijah gave him a condition. If you see me when I go, it'll come on you.
Eliya alimpa agizo, ukiniona ninapoenda itakuja juu yako.
There's the promise. If thou canst believe, all things are possible to them that believe.
Hiyo hapo ahadi. Kama unaweza kuamini, yote yanawezekana kwa hao waaminio.
Sometimes I look at myself and think I've been such a jellyfish in my life. I have waded and missed many thousands of souls into the kingdom
Wakati mwingine ninajiangalia na kuwazia, nimekuwa yavuyavu sana maishani mwangu. Nimengoja na kukosa maelfu mengi ya watu kuwaingiza katika ufalme.
because I've waited and said, God, depended too much on a spiritual gift. And said, Lord, if you'll just show me, if you'll give me a vision what to do.
Kwa sababu nimengoja na kusema, Mungu, nikaitegemea sana karama ya kiroho na kusema, Bwana, laiti ungalinionyesha, laiti ungalinipa ono la jambo ninalopaswa kufanya.
And God gives a vision, then I'll turn around and let somebody talk me into something else.
Naye Mungu anatoa ono, kisha nitageuka na kumwacha mtu fulani anizungumzie jambo lingine.
And, oh, I have never come to the spot yet until I, like I have at this time, that I feel it's a faith that we must step out there because it's a promise.
Na lo, sijawahi kupafikia mahali hapo bado mpaka mimi kama nilivyofanya wakati huu ambapo ninahisi ni imani, ambapo hatuna budi kwenda huko nje kwa kuwa ni ahadi.
And the things that He has done, and the healings that He has performed, and the miracles in so much has come down and had His picture taken by the side of it, and so forth,
Na mambo ambayo amefanya na uponyaji aliyofanya na miujiza, kiasi kwamba ameshuka na kupigwa picha yake kando yetu na kadhalika,
which has never been known since the world began, and then stand around like a jellyfish. It even makes me discouraged with myself. It's time to keep your eye on the promise.
ambalo halijawahi kujulikana tangu ulimwengu uanze, halafu ati kusimama kama yavuyavu, hata inanifanya mwenyewe kupoteza matumaini. Ni wakati wa kuweka macho yako kwenye ahadi.
Amen. That's what, by God's grace, I aim to do it. I realize that every devil of hell will shoot at it, but by God's grace, I aim to keep my eye on the promise.
Na hivyo ndivyo kwa neema ya Mungu ninalenga kufanya. Nami ninatambua ya kwamba kila ibilisi wa kuzimu atalitupia risasi, lakini kwa neema ya Mungu ninakusudia kuweka jicho langu kwenye ahadi.
Elijah said, if you see me when I go, you'll have what you ask for. Amen. That's right. You got to keep your eye on it. Watch the promise. Now, what if Sunday school?
Elisha akasema, ikiwa wewe, au Eliya akasema, ukiniona wakati nikiondoka utapata kile ulichoomba. Hiyo ni kweli. Huna budi kuweka jicho lako juu yake, uiangalie ile ahadi. Kama vile vipi kama baadhi ya shule
If you turn back and say, hey boys, how am I doing now? Following right along behind the prophet. He'd have failed maybe. But he didn't care what the school thought or what all the teachers thought.
akigeuka na kusema, hey jamani, ninaendeleaje sasa nikifuata moja kwa moja nyuma ya nabii? Angeshindwa labda, lakini hakujali shule ilichowazia au walimu wote walichowazia.
He didn't care what the neighbors thought or the houses or who looked at him. He kept his faith in the promise. Amen.
Hakujali majirani waliwazia nini au hizo nyumba au ni nani aliyemtazama. Aliweka imani yake katika ile ahadi.
What we need today is faith in the promise of God. And don't pay no attention to what this one says or that one says.
Tunachohitaji leo ni imani katika ahadi ya Mungu, wala usizingatie anachosema huyu au anachosema yule.
As a brother said, a minister had two girls that were mute, and that the criticism on divine healing, that the children could not be healed.
Kama vile ndugu mmoja alivyosema, mhudumu mmoja alikuwa na wasichana wawili ambao walikuwa bubu, na kwamba ukosoaji juu ya uponyaji wa kiungu, kwamba watoto hao hawangeweza kuponywa.
Don't pay no attention to the critics. Keep your faith on the promise. Amen. God said so. The prayer of Shall save the sick, and God shall raise them up.
Usisikilize wakosoaji, weka imani yako juu ya ahadi. Mungu alisema hivyo. Kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, naye Mungu atawainua.
If he can make one deaf mute to hear, he can make another deaf mute to hear. And we know by infallible proofs that he does that. Amen. Keep our faith on the promise.
Kama anaweza kumfanya kiziwi bubu mmoja kusikia, basi anaweza kumfanya kiziwi bubu mwingine kusikia. Tunajua kwa uthibitisho usiokosea ya kwamba yeye hufanya hivyo. Tuidumishe imani yetu juu ya ahadi.
Our eyes single, our ears single, our hearts single, and one thing on Jesus Christ, and He's able to perform that which He has promised. Amen.
Macho yetu moja, masikio yetu moja, mioyo yetu moja, na jambo moja juu ya Yesu Kristo, naye anaweza kutimiza yale aliyoahidi.
Oh, when we think of that, it changes the whole scene. When we get that, God made the promise. God was the one that said it.
Lo, tunapowazia jambo hilo, inabadilisha mandhari yote tunapopata hilo. Mungu alitoa ahadi, Mungu ndiye aliyesema hilo.
Now here was God's representative said it. And now God Himself has said it. Then what can we do? Nothing but keep our mind on that. That if you see me when I go away, you can have the promise.
Sasa hapa alikuwapo mwakilishi wa Mungu alisema jambo hilo, na sasa Mungu mwenyewe amelisema. Basi tufanye nini? Hakuna kitu ila kuweka mawazo yetu juu ya hilo. Kasema, ukiniona ninapoondoka, unaweza kupata hiyo ahadi.
Elisha kept his eyes on Elijah. No matter what hollered from each side, what taking place on each side, what taking place before, back, he never even looked at it.
Elisha akamkazia macho Eliya. Haijalishi ni nini kilichofoka maneno kutoka kila upande, kile kilichotukia kila upande, kile kilichotukia kabla ya hapo, yeye hata hakukitazama.
He kept his eyes on the promise. There you are. Your eyes on the promise.
Alielekeza macho yake kwenye ile ahadi. Haya basi, macho yako kwenye ahadi.
I think of the lady that we visited the other night, Sister Steyer, and the doctor telling her how bad she was. And I never told her, told her loved one, and how impossible it'd be for her to ever get well.
Ninawaza juu ya yule mama tuliyemtembelea hivi majuzi usiku, dada Sawa, huku daktari akimwambia jinsi alivyokuwa katika hali mbaya, nami sikumwambia, nilimwambia mpendwa wake, na jinsi isingewezekana kwake kupata afya.
Now, brother or son-in-law asked me about it. I said, if she can keep her eyes on the promise, no matter what takes place, keep your eyes on the promise.
Sasa ndugu, mkwe wake aliniuliza kuhusu hilo. Nikasema, laiti angaliyaelekeza macho yake kwenye ahadi. Haijalishi ni nini kitakachotukia, weka macho yako kwenye ahadi.
A few weeks ago, Sister Woods here and Brother Woods, two bosom friends of ours here at the church. I was in Michigan with my friends Leo and Jean.
Wiki chache zilizopita, dada Wood hapa na ndugu Wood, marafiki zetu wawili wa karibu hapa kanisani. Nilikuwa Michigan na marafiki zangu Leo na Jean.
We left the Chicago meeting and went to some of their people for 2 days to go deer hunting with bows and arrows. And on my road back, my wife had got a hold of me and she said,
Tulikuwa tumetoka kwenye mkutano wa Chicago na kwenda na baadhi ya watu wao kwa siku mbili kwenda kuwinda kulungu kwa pinde na mishale. Basi nilipokuwa njiani nikirudi, mke wangu alikuwa amenipata, naye akasema,
pray for Miss Woods' mother. A cancer is eating off her face. And said, I have never seen Sister Woods so alarmed. She's weeping.
muombee mama yake Bibi Wood, kansa inaula uso wake. Kisha akasema, sijapata kumwona dada Wood akifadhaika hivyo, analia.
Sister Woods has always been a hero of faith since God healed her boy with a crippled leg and healed her with TB and so forth. But she had given down.
Dada Wood siku zote amekuwa shujaa wa imani tangu Mungu alipomponya mvulana wake mguu uliolemaa na kumponya yeye TB na kadhalika, lakini alikuwa dhaifu.
There at the room that night we prayed. Coming in, Mrs. Wood said, Brother Branham, we'll go over. And we went to her mother, which was in Louisville, and she'd had a cancer on the side of her nose. And the doctor had tampered with it, scattered it.
Pale chumbani usiku huo tuliomba. Tukiingia, Bibi Wood alisema, Ndugu Branham, tutaenda kule. Basi tukaenda kwa mama yake aliyekuwa Louisville, Naye alikuwa na kansa kando ya pua yake, naye daktari alikuwa ameigusagusa akaitawanya
To just a little ring the side of her nose and up just about an eighth of an inch from her eye, just a bone laying there, done eating it just as fast as it could eat away.
mpaka ikawa ni duara ndogo tu kando ya pua yake, na juu tu kama 1/8 ya inchi kutoka kwenye jicho lake, mfupa tu uliokaa pale, imeila tu upesi ilivyoweza kuila.
Go into the room, and I knelt down. I said, I want to speak to her alone. And I goes into the room to pray with the woman. And while in the room, I thought, oh God, if you just show me a vision of what's going to happen to the woman.
Nikaingia chumbani nikapiga magoti, nikasema nataka kuzungumza naye peke yangu. Nami nikaingia chumbani kuomba pamoja na huyo mwanamke. Basi nikiwa humo chumbani nikawazia, Ee Mungu, laiti ungenionyesha ono la kile kitakachompata huyu mwanamke.
Mr. and Miss Wood sitting on the outside, waiting to see what the vision would say.
Bwana na Bibi Wood wameketi nje wakingojea kuona kile ono lingesema.
But while I was there, I got condemned. I was condemned by waiting for a vision. Seemed like something referred back wasn't the calling.
Lakini nilipokuwa huko nilihukumika. Nilihukumika kwa kungojea ono. Ilionekana kama kitu fulani kilirejea nyuma, haikuwa wito.
What you need a vision when the promise has already been said. So I knelt down and prayed, and while praying, something just anchored on the inside. The face of the promise.
Unahitaji ono la nini wakati ahadi tayari imeshasemwa? Kwa hiyo nikapiga magoti na kuomba, na wakati nikiomba kitu fulani kikatia nanga ndani, imani ya ile ahadi.
Come back out and Mrs. Wood, when I told her about it, she said, did you see anything, Brother Branham?
Nikarudi nje, naye Bibi Wood nilipomwambia kuhusu jambo hilo alisema, "Je, uliona chochote ndugu Branham?"
I said, I never exactly seen anything, but I felt something that told me that his promise was true. And he was going to do it. And I believe that he's going to do it.
Nikasema sijaona kitu hasa, lakini nilihisi kitu fulani kilichoniambia kwamba ahadi yake ilikuwa ni kweli na yeye angeitimiza. Nami ninaamini ya kwamba atafanya hivyo.
And in less than 24 hours, the end of that cancer began to break away and a scab form over it. Cancers don't scab, as you know, unless it's dead. So there it was now, and the woman is healed and home.
Ndipo chini ya saa 24 mwisho wa kansa hiyo ukaanza kusambaratika na kutokea upele juu yake. Kansa haitoi upele kama mjuavyo, isipokuwa imekufa. Basi ndiyo hiyo sasa, naye huyo mwanamke ameponywa na yuko nyumbani.
What a wonderful Christ by keeping our eyes on the promise. God said so.
Ni Kristo wa ajabu jinsi gani! Kwa kuweka macho yetu kwenye ahadi, Mungu alisema hivyo.
But when we are prayed for, sometimes we go off and say, well, it wasn't done just immediately, so maybe we better go back again. Oh, no.
Lakini tunapoombewa wakati mwingine tunaenda kando na kusema, vema, haukufanyika mara moja, kwa hivyo labda afadhali turudi tena. Lo, la!
Keep your eye on the promise. God said so, that settles it. Amen. That's all of it. If God said so, God's able to keep His promise, or He'll never make it.
Weka macho yako kwenye ahadi. Mungu alisema hivyo, hilo la tosha. Ni hayo tu. Ikiwa Mungu alisema hivyo, Mungu anaweza kutimiza ahadi yake, la sivyo hatawahi kuitimiza.
Abraham called those things which were not as though they were. And for 25 years stood on the impossible, because he counted God was able to perform what he had promised. Amen. And we are the children of Abraham by faith.
Ibrahimu aliviita vitu hivyo ambavyo havikuwepo kana kwamba vilikuwapo. Na kwa muda wa miaka 25 alisimama juu ya yasiyowezekana, kwa maana alihesabu kwamba Mungu aliweza kutimiza yale aliyoahidi. Amina. Nasi ni watoto wa Ibrahimu kwa imani.
Certainly Elijah kept his eyes on, or Elisha on Elijah. And as they went on, and after a while the chariot come and parted them, one to one side and the other. And then they picked up Elisha.
Bila shaka Eliya aliweka macho yake juu ya, au Elisha juu ya Eliya, na walipokuwa wakiendelea mbele, na baada ya kitambo kidogo gari la farasi likaja na kuwatenganisha, mmoja upande mmoja na huyo mwingine upande mwingine, kisha likamchukua Eliya.
Up on he stepped on the chariot and went up and put his robe off his shoulders and threw it back to Elisha.
Because Elisha had grown into it, so it fit him right. And could you imagine?
Juu ya alipanda hilo gari la farasi, akapanda juu, kisha akalivua vazi lake begani mwake, akamrushia Elisha, kwa sababu Elisha alikuwa amekulia ndani yake, mwajua, kwa hiyo likamtoshea sawasawa. Nanyi mngeweza kuwazia.
Oh, I want you to give me your undivided attention as I feel my throat tickling. I want to ask you something.
Lo, nataka mnipe usikivu wenu wote ninapohisi koo langu likitekenya. Nataka kuwaulizeni jambo fulani.
Could you imagine how Elisha felt when he picked up this robe, placed it upon his own shoulder? Oh, what a feeling!
Mnaweza kuwazia jinsi Elisha alivyojisikia alipoliokota vazi hili akaliweka begani mwake mwenyewe? Lo, ni hisia ya jinsi gani!
I don't mean this to be personal, but about 10 years ago from the pulpit here, I preached on a sermon, David, the warrior with a sling in his hand and Goliath before him.
Simaanishi jambo hili kuwa la kibinafsi, lakini yapata miaka 10 iliyopita kutoka mimbarani hapa nilihubiri juu ya somo Daudi yule shujaa akiwa na kombeo mkononi mwake na Goliathi mbele zake.
In them days there were no healing campaigns on the field, nowhere, as we knew of. And oh, how critical people were on divine healing. But there was something after meeting with a being.
Katika siku hizo hapakuwapo na miamsho ya uponyaji hudumani popote tuliyoijua. Na lo, jinsi watu walivyoukosoa uponyaji wa kiungu. Lakini kulikuwako na kitu fulani baada ya kukutana na kiumbe fulani.
And the pastors told me that I was losing my mind, that it couldn't be so, but from this same box here, I spoke on David
Nao wachungaji waliniambia kwamba nilikuwa ninarukwa na akili zangu, ya kwamba isingewezekana. Lakini kutoka kwenye kisanduku kiki hiki hapa nilizungumza juu ya Daudi.
said, do you mean to tell me that this, the armies of the living God, will let that uncircumcised Philistine defy this army?
Kasema, je, mnataka kuniambia kwamba haya majeshi ya Mungu aliye hai yatamwacha yule Mfilisti asiyetahiriwa kulitukana jeshi hili?
A little old stoop-shouldered, curly-haired boy with a sheepskin coat on and a slingshot in his hand?
Maskini kijana mdogo mwenye mabega yaliyoinama, nywele za kipilipili na amevaa kanzu ya ngozi ya kondoo na kombeo mkononi mwake.
With the whole army of Israel standing back up, and he alone walks out with a man with a spear something 19 feet long and a thing on the end of it weighed several shekels,
Huku jeshi zima la Israeli limerudi nyuma likasimama, naye peke yake akajitokeza pamoja na mtu aliye na mkuki wenye urefu wa futi 19 na kitu kilichokuwa nchani mwake kilikuwa na uzito wa shekeli kadhaa,
maybe 20 pounds of steel sharpened, a 19-foot spear with fingers 14 inches long.
labda ni ratili 20 za chuma umenolewa, mkuki wa futi 19 akiwa na vidole vyenye urefu wa inchi 14.
And David probably weighed 90 pounds and stood bouncing up and down like a little banty rooster and saying, you mean to tell me, oh my, that you will let that uncircumcised Philistine?
Na huenda Daudi alikuwa na uzito wa ratili 90, ndipo akasimama akirukaruka kama jogoo mdogo, huku akisema, mnataka kuniambia, lo jamani, kwamba mtamruhusu Mfilisti huyo asiyetahiriwa?
If he stays in his place, let him stay, but he's defying the armies of the living God. Oh my, what a hero.
Akikaa mahali pake basi akae, lakini anatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Lo jamani, ni shujaa wa jinsi gani!
And all of you are afraid to go fight? Then let me have him. Oh my. He said, the God of heaven let me kill a lion with this slingshot. He let me kill a bear with this slingshot.
Na nyinyi nyote mnaogopa kwenda kupigana naye? Kasema, acha nikabiliane naye. Lo jamani, akasema, Mungu wa mbinguni alinijalia kumuua simba kwa kombeo, alinijalia kumuua dubu kwa kombeo.
And how much more will he deliver that uncircumcised Philistine into my hands? Certainly.
Basi ni zaidi sana jinsi gani atamtia Mfilisti huyo asiyetahiriwa mkononi mwangu? Hakika.
And when the first victory was won and Goliath was downed, the whole armies of Israel followed David. And they chopped heads and beat Israel, beat the Philistines plumb into their own land.
Basi ushindi wa kwanza ulipopatikana, naye Goliathi amebwagwa chini, majeshi yote ya Israeli yakamfuata Daudi, nao wakakata vichwa na kuwapiga Israeli au kuwapiga Wafilisti mpaka ndani ya nchi yao wenyewe.
They backed them into their corners and slaughtered them and took their cities and everything and had the victory.
Waliwafinyilia pembeni na kuwachinja na kuiteka miji yao na kila kitu, nao wakapata ushindi.
Brother and sister, the same thing has been done. And the realms of the supernatural. When they said divine healing cannot work, the days of miracles is past.
Ndugu na dada, jambo lile lile limefanywa katika milki za mambo ya kimbinguni waliposema uponyaji wa kiungu hauwezi kufanya kazi, siku za miujiza zimepita.
If the days of miracles is past, the days of God is past. Amen. The church that don't believe in supernatural will finally die, and God will leave the church. Amen. Has to. And God gave the promise, and God's promises is eternal. Amen.
Ikiwa siku za miujiza zimepita, siku za Mungu zimepita. Kanisa ambalo haliamini katika mambo ya kimbinguni hatimaye litakufa, naye Mungu ataachana na hilo kanisa. Lazima. Naye Mungu alitoa ahadi, nazo ahadi za Mungu ni za milele.
There's some time ago when some girls was fooling with radium and would dip it and paint the radium hands on the watches. I have some on this one.
Hapa siku moja wakati wasichana wengine walikuwa wakicheza na radiamu, nao wangeichovya na kutia rangi mikono ya radiamu kwenye saa za mikono. Nina baadhi yake kwenye hii.
And a girl made a mistake and took the brush and stuck it in her mouth. It killed her. And years and years later, they took a microscope and put it on the skull of that girl.
Ndipo msichana mmoja akakosea na kuchukua brashi akaiweka kinywani mwake, ikamuua. Basi miaka na miaka baadaye walichukua darubini na kuiweka kwenye fuvu la kichwa la msichana huyo,
And they could still hear that radium going on. Brrr, brrr, brrr. It's endless. It keeps working on and on. There's no stopping to it.
na bado waliweza kusikia radiamu hiyo ikiendelea brrr, haina kikomo, inaendelea kufanya kazi tena na tena, haikomi.
And oh, brother, if radium has that kind of an effect, endless, how much more will the endless, eternal, supernatural, all-powerful, all-infinite, almighty God?
Na loo ndugu, ikiwa radiamu ina athari ya namna hiyo ndani yetu, ni zaidi sana vipi Mwenyezi Mungu asiye na mwisho wa milele wa kimbinguni, mwenye nguvu zote, asiye na kikomo.
He has to have the same effect. As he started, he has to have it all through, for he's not the almighty, all-powerful God. He's still waiting for somebody with a burning faith
Yeye hana budi kuwa na matokeo yale yale aliyoanza nayo, hana budi kuwa nayo kote kote, la sivyo yeye si Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote. Angali anangojea mtu mwenye imani kakamavu
that'll step out and challenge the enemy on the basis of his word and say that it's so. Amen.
ambaye atatoka na kumpa adui changamoto juu ya msingi wa neno lake na kusema ya kwamba ndivyo lilivyo.
And now, what happened? As soon as the great healing campaign started, then thousands of soldiers of God's man who lay back in little churches like Oral Roberts, Tommy Hicks,
Na sasa ni nini kilichotokea mara tu ule uamsho mkuu wa uponyaji ulipoanza? Ndipo maelfu ya askari wa watu wa Mungu waliobakia katika makanisa madogo kama vile Oral Roberts, Tommy Hicks
and many of the other outstanding men on the field pulled their sword, and away they went. This sword that cuts both coming and going, up and down and in and out.
na wengi wa hao watu wengine mashuhuri uwanjani wakauchomoa upanga wao wakaenda zao. Upanga huu unaokata kuja na kwenda pia, juu na chini na ndani na nje.
A discerner of the thoughts, even to the marrow of the bones. They pulled their Bibles, their sword, walked out where they seen that it could be done,
Mtambuzi wa mawazo hata kwenye mafuta ya mfupa. Walichomoa Biblia zao, upanga wao na kutoka nje walipoona ya kwamba inawezekana. Nasi tumemshinda adui kwa neema ya Mungu mpaka ulimwengu mzima umekuwa na uamsho wa uponyaji. Inawezekana.
Little pastors who had little 2x4 churches and so forth caught fire and seen the vision, jerked the sword and went forth and defied the enemy.
Wachungaji wadogo waliokuwa na makanisa ya hali ya chini na kadhalika walishika moto na kuliona lile ono, wakauvuta upanga wakaenda na kumtukana adui.
How do you know there's great men, Congressman Upshaw, King George of England, and many great men who lay sick and afflicted are healed by the power of Almighty God.
Unajuaje wapo? Kuna watu mashuhuri, mbunge Upshaw, Mfalme George wa Uingereza na watu wengi wakuu waliokuwa hawawezi na walioteseka wanaponywa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
So they can't say nothing about it now. Certainly, he was.
Kwa hiyo hawawezi kusema lolote kuhusu hilo sasa. Imetendeka. Hakika alikuwa.
And when Elijah, after his whole heart's desire was to get that promise, he wanted a promise. That was his motive. That was his all. That was his life. That was his intent. Everything.
Kisha Eliya akaenda baada ya shauku ya moyo wake wote ilikuwa kupata ahadi hiyo. Alitaka ahadi hiyo, ilikuwa ndiyo nia yake. Hiyo ilikuwa yote kwake. Hiyo ilikuwa ni maisha yake. Hiyo ndiyo ilikuwa kusudi lake, kila kitu.
Oh, everything hung on getting that promise. Amen.
Yote, kila kitu kilitegemea kuipata ahadi hiyo.
I'm persuaded to believe that we're not sincere about this thing that we're talking about. If your whole motives this morning rest upon giving God praise for my healing,
Nimeshawishika kuamini kwamba sisi sio waaminifu kwa jambo hili tunalozungumzia. Ikiwa nia yako yote asubuhi ya leo inategemea kumpa Mungu sifa kwa ajili ya uponyaji wangu,
I'm determined to be healed by the power of God. Amen. I'm determined to live a Christian life. I'm determined to walk in peace with God. I'm determined to do it.
nimedhamiria kuponywa kwa nguvu za Mungu. Nimeazimia kuishi maisha ya Kikristo. Nimeazimia kutembea kwa amani pamoja na Mungu. Nimedhamiria kufanya hivyo.
I don't care what mother says, what church says, what pastor says, what anybody else says, what the world says. I'm determined. That's the sameness in my heart. Amen. You're going to get somewhere then.
Sijali yale mama anayosema, yale kanisa linayosema, yale mchungaji anayosema, yale mtu yeyote mwingine anayosema, yale ulimwengu unayosema. Nimedhamiria. Huo ndio umoja wa moyo wangu. Utafika mahali fulani basi.
Then, when Elisha saw that he was determined, that Elijah saw that Elisha was determined, he gave him the promise.
Ndipo Elisha alipoona ya kuwa ameyakinia kuipata, Eliya alipoona kwamba Elisha aliyakinia, akampa ahadi.
Now the promise was, if thou can see me when I go. If you can see me when I leave. Now it's up to Elisha.
Sasa ahadi ilikuwa, ikiwa unaweza kuniona ninapoenda, ikiwa unaweza kuniona ninapoondoka. Sasa imeachiwa Elisha.
He wanted to hear the promise, so he got the promise. Now he said, if you can see me when I go.
Alitaka kusikia ahadi, kwa hiyo akapata ahadi. Sasa kuna ikiwa ndani yake, ikiwa unaweza kuniona ninapoenda.
Now, if you're sick this morning and you want to be healed, I can prove to you Christ gave you the promise. The promise is yours. If thou canst believe. If thou canst believe, don't be defeated.
Sasa kama wewe ni mgonjwa asubuhi ya leo nawe unataka kuponywa, ninaweza kukuthibitishia kwamba Kristo alikupa hiyo ahadi. Ahadi ni yako ikiwa unaweza kuamini. Ikiwa unaweza kuamini, usishindwe.
Now, Elisha wrapped in the robe of Elijah, the prophet.
Sasa Elisha alijivika vazi la Eliya nabii.
What a conqueror's march! Amen. How he walked, treading the hell as a conqueror.
Ni mwendo wa mshindi ulioje, jinsi alivyotembea akikanyaga kwenda mbinguni kama mshindi.
He had heard the promise. He felt the power.
Alikuwa ameshika ahadi, alihisi zile nguvu, alikuwa akitembea kama shujaa moja kwa moja kuelekea Yordani.
Praise be to God, friend. Every believer this morning that's robed in the righteousness of Christ is walking towards the Jordan Road. Amen. That's right.
Mungu asifiwe rafiki. Kila mwaminio asubuhi ya leo ambaye amejivika haki ya Kristo anatembea kuelekea barabara ya Yordani. Hiyo ni sawa.
Let atomic bombs come. Let it whatever way. Robed and walking the conqueror. Amen. Ah, fear not, I have overcome the world. Yes, sir.
Acha mabomu ya atomiki yaje, yaachilie kwa njia yoyote. Tumevikwa vazi na tunatembea mshindi. Amina. Mimi msiogope, nimeushinda ulimwengu. Naam Bwana.
Remember what? I have overcome the world. Christ said that.
Mkumbuke nini? Nimeushinda ulimwengu. Kristo alisema hivyo.
Elijah was walking with a second-handed robe on. He was like a conqueror. Correctly. Coming to the Jordan.
Eliya alikuwa akitembea amevikwa vazi la kuachiwa kama mshindi kwa usahihi akija Yordani.
Brother, let me say this in respect to you. Don't you put on somebody else's robe that's all moth-eaten with doubts.
Ndugu, hebu niseme hivi kwa heshima yako. Usivae vazi la mtu mwingine ambalo limeliwa kabisa na nondo wa mashaka,
Where all these defeats and superstitions and ups and downs has put holes in it and leaking all through. You put on the robe of the conqueror, Christ!
ambapo kushindwa huku kote na ushirikina na heka heka zimetoboa mashimo ndani yake na linavuja kila mahali. Wewe vaa vazi la mshindi Kristo.
Don't trust in your church who once taught salvation by the baptism of the Holy Spirit, who once taught divine healing and now deny it, all eat up with the maws of doubt and everything else.
Usilitumainie kanisa lako ambalo wakati mmoja lilifundisha wokovu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambalo wakati mmoja lilifundisha uponyaji wa kiungu na sasa linaukana. Lote limeliwa na nondo wa mashaka na kadhalika.
Put on the robe of him that never lost the battle. For you're on your road to Jordan. Amen.
Vaa vazi lake yeye ambaye hajawahi kushindwa vita, kwa maana uko njiani ukielekea Yordani. Amina.
Now, he had on a second-handed robe, that's true. And many of the people this morning have second-handed robes on. But when he come to the Jordan, he realized that the robe alone wouldn't do the work. Amen. Right.
Sasa alikuwa amevaa joho la kuachiwa, hiyo ni kweli. Na wengi wa watu asubuhi ya leo wamevaa majoho ya kuachiwa. Lakini alipofika Yordani alitambua kwamba joho pekee lisingeweza kufanya kazi hiyo. Hiyo ni kweli.
And the church, the Methodists, the Baptists, the Pentecostals, the Presbyterians. Oh, we have school to my. We have all the ethics of the Bible down pat.
Nalo kanisa, Methodisti, Baptisti, Pentekoste, Presbiteri, lo, tuna shule. Kwa jamani, tunayo maadili yote ya Biblia chini sawia.
We've got all the robe and robe, all right, the promises. We've got it all. Oh, we are baptized. Go down and we're very apostolic. We have on the apostolic faith. We believe in divine healing. We believe in God.
Tuna joho lililofumwa vizuri kabisa, zile ahadi tunazo zote. Lo, tumebatizwa, tukazamishwa, na sisi ni wakimitume sana. Tumevaa imani ya kimitume, tunaamini katika uponyaji wa kiungu, tunamwamini Mungu.
We believe in the powers of God. We baptized in the Bible, where the Bible says. We receive the Holy Ghost. We spoke in tongues. We do all that. But brother, if that's the only thing you need, you'll find your lack too when you come to Jordan.
Tunaamini katika nguvu za Mungu, tumebatizwa katika Biblia jinsi Biblia isemavyo, tumempokea Roho Mtakatifu, tumenena kwa lugha, tunafanya yote hayo. Lakini ndugu, kama hicho ndicho kitu pekee unachohitaji, utajikuta umepungukiwa pia utakapofika Yordani.
Or you may be taught. You may be smart. You may have a DD, Doctor of Divinity. You may have a PhD, Doctor of Philosophy. You may have an LLD, Doctor of Latin. You may have all kinds of degrees.
Lo, unaweza kuwa umefundishwa, unaweza kuwa mwerevu, unaweza kuwa na DD, daktari wa kiungu, unaweza ukawa na PhD, daktari wa falsafa, Unaweza kuwa na LLD, daktari wa Kilatini. Unaweza kuwa na digrii za kila namna.
You may have the robe of the Methodist Church on you. You may have the robe of Pentecostal Church on you. You may have the robe of Assemblies on you, the Oneness of the Trinitarians, or whatever it might be.
Unaweza kuwa umevikwa joho la kanisa la Methodisti. Unaweza kuwa umevikwa joho la kanisa la Kipentekoste. Unaweza kuwa umevikwa joho la Assemblies au Umoja au wa Utatu ama lolote lile.
It's only a second-handed robe to begin with. That's right, some man-made dogma's been thought up, so forth like that. And even if you have been a Christian, and the church has been a Christian, and robed correctly,
Ni joho la kuachiwa tu kwanza kabisa, hiyo ni kweli, la mafundisho fulani ya sharti ya kujibunia yaliyowaziwa na kadhalika namna hiyo. Na hata kama umekuwa Mkristo na hilo kanisa limekuwa la Kikristo na limevalia kwa usahihi,
but when Elijah, Daniel, conspicuous to a whole bank line full of prophets and critics, seeing what he would do,
lakini wakati Elisha aliposimama akionekana wazi kwenye ufuko uliojaa manabii na wakosoaji wakiona atakalofanya,
and here he comes walking with Elijah's robe on. He's schooled otherwise. He's educated. He's submitted. He believes.
naye huyu hapa anakuja akitembea amevikwa joho la Eliya. Lo jamani, haleluya! Amesomeshwa vinginevyo, amesoma, amejitolea, anaamini.
There's nothing wrong with him. He's coming down to the Jordan. The world's watching him.
Hana kasoro yoyote, anashuka kuja Yordani, ulimwengu unamwangalia.
Oh, God! How we need that today. With many schooled and educated scholars. With many men who can tear that Bible apart and set it together in mathematics.
Ee Mungu, jinsi tunavyohitaji hilo siku hizi, kukiweko na wasomi wengi waliosoma na wenye elimu, pamoja na watu wengi wanaoweza kuichambua Biblia hiyo na kuiweka pamoja katika hisabati.
Many men who can do great things in the ways of teaching, who knows Bible history to the very moment, who can tell you the hour the candle was lit and the hour it went out.
Watu wengi wanaoweza kufanya mambo makuu katika fani za kufundisha, wanaoijua historia ya Biblia kikamilifu, wanaoweza kukuambia saa ambayo mshumaa uliwashwa na saa ulipozimika.
They can tell you all these things. And they got the water baptism. They got the spiritual baptism, as they call it, the robe. They got everything just in order.
Wanaweza kukuambia mambo haya yote, nao wana ubatizo wa maji, wana ubatizo wa kiroho kama wanavyouita joho. Wameweka kila kitu katika utaratibu.
So did Elijah. But when he come down to the Jordan to face the critical world, what did he cry? Where is the God of Elijah? Amen. It wasn't the robe of Elijah that done it. It was the power of the God of Elijah that done it.
Vivyo hivyo na Eliya, lakini alipofika Yordani kuukabili ulimwengu mkosoaji, alilia nini? Yuko wapi Mungu wa Eliya? Halikuwa ni joho la Eliya lililofanya jambo hilo. Ilikuwa ni nguvu za Mungu wa Eliya ndizo zilizofanya hilo.
And the thing the world needs this morning is the power of the God of Elijah. You might have spoke with tongues and shouted and run on the floor, but what we need is the power of the God of Pentecost
Basi kitu ambacho ulimwengu unahitaji asubuhi ya leo ni nguvu za Mungu wa Eliya. Huenda umenena kwa lugha na kupaza sauti na kukimbia sakafuni, lakini tunachohitaji ni nguvu za Mungu wa Pentekoste
to produce the lives and things that was lived in that day in the apostolic hour.
kutoa maisha na mambo yaliyoishiwa siku hizo katika nguvu za kimitume.
A second-handed robe was all right, but he needed a fresh call in his heart from God. He needed a fresh anointing from God.
Joho la kuachiwa lilikuwa sawa, lakini alihitaji wito mpya moyoni mwake kutoka kwa Mungu. Alihitaji upako mpya kutoka kwa Mungu.
He wore a second-handed robe when he come to the river, but he needed a brand new first-handed call from God and a first-handed power from God to perform the miracle.
Alikuwa amevaa joho la kuachiwa alipofika mtoni, bali alihitaji wito mpya kabisa wa kwanza kutoka kwa Mungu na nguvu za kwanza kutoka kwa Mungu kufanya huo muujiza.
My brother, don't you be afraid to ask God anything.
You must demand God or ask God for anything that He has promised. For if I am introducing a God that's omnipotent and all-powerful,
Basi ndugu yangu, usiogope kumwomba Mungu chochote. Ni lazima umdai Mungu au umuombe Mungu chochote ambacho ameahidi. Kwa maana ikiwa ninamtambulisha Mungu ambaye una nguvu zote na mweza yote,
and if I be a servant of God, I must do the works of God. Amen. And if I do the works of God, I must demand of God to bring these things to pass because He's demanding of me to produce the impossible. Amen.
na ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, sina budi kufanya kazi za Mungu. Na kama nikizifanya kazi za Mungu, sina budi kumwomba Mungu ayatimize mambo haya, kwa sababu ananitaka nifanye yasiyowezekana.
I have to ask Him. I have to call upon Him and stand there and say, God, you promised it. So do you. Every person.
Sina budi kumuomba, sina budi kumuita na kusimama hapo na kusema, Mungu, uliahidi jambo hilo. Vivyo hivyo na wewe, kila mtu.
You shall receive power, Acts 1:8. Amen. After the Holy Spirit has come upon you. After the Holy Spirit has come upon you. After you're robed as a Christian. After your faith is set in Christ. Then you shall receive power. There you are. Yes.
Mtapokea nguvu, Matendo 1:8, akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiisha kuwajilia juu yenu, ukiisha kuvikwa kama Mkristo, imani yako ikiisha kuwekwa ndani ya Kristo, ndipo utapokea nguvu. Haya basi, naam.
Brother, sister, everyone of this morning, may I say this before praying for the sick? May I say this, by God's help, you pray for me
Na ndugu dada, kila mmoja wenu asubuhi ya leo, naomba niseme jambo hili kabla ya kuwaombea wagonjwa. Naomba niseme hivi, kwa msaada wa Mungu niombeeni.
as I stood 10 years ago at this platform, preaching on David and Goliath. Now it isn't a Goliath that's hindered me. God has slain him before me.
Niliposimama miaka 10 iliyopita kwenye jukwaa hili nikihubiri juu ya Daudi na Goliathi, sasa si Goliathi aliyenizuia, Mungu amemwangamiza mbele zangu.
But the thing that's hindered me is the lack of faith. The lack of something that I know was around.
Lakini jambo ambalo limenizuia ni ukosefu wa imani, ukosefu wa kitu ambacho nilijua kilikuwa huku karibu.
And this morning before this little tabernacle again, I'm screaming, where is the God who gave this promise? Amen. Where is the God who met me at this yonder? Amen. Come forward, God. Give me a courage. Give me a strength.
Na asubuhi ya leo mbele ya maskani hii ndogo tena ninapaza sauti, yuko wapi Mungu aliyetoa ahadi hii? Yuko wapi Mungu aliyenikuta na hii huko ng'ambo? Jitokeze Mungu na unipe ujasiri, nipe nguvu,
Give me a determined mind. Regardless of what comes or goes. Whether it looks dark or whatever it looks like, move on. The promise is true.
nipe nia thabiti bila kujali kijacho au kiendacho. Kama kunaonekana giza au kama kunaonekana hata kuonekaneje, songa mbele. Ahadi ni ya kweli.
Brother, sister, one of these days to you sinner friends here this morning, and to you people who are trying to impersonate Christianity, you may belong to church. That's very fine. I have nothing to say against that.
Na ndugu dada, moja ya siku hizi kwenu ninyi marafiki wenye dhambi hapa asubuhi ya leo, na kwenu ninyi watu mnaojaribu kuiga Ukristo, unaweza kuwa mfuasi wa kanisa. Hiyo ni sawa kabisa, sina la kusema dhidi ya hilo.
Nothing against your fine scholarly education and against your theology. I have nothing against that. But oh, where is the God?
Sina neno dhidi ya elimu yako nzuri ya kitaalamu au dhidi ya theolojia yako, sina neno dhidi ya hilo, lakini lo, yuko wapi Mungu?
It wasn't Elijah, after all. It wasn't Elijah who opened up that river. It wasn't his robe. Elisha took it from his shoulder. He folded it just the same way that Elijah did.
Haikuwa ni Eliya hata hivyo. Eliya si aliyeufungua mto huo, haikuwa ni joho lake. Elisha alilitoa begani mwake, alilikunja vile vile tu Eliya alivyolikunja.
But when he began to try to wave it, there was no power there. Then he cried, knowing that God was somewhere. Where is that God? Where is he?
Lakini alipoanza kujaribu kulipeperusha, hapakuwa na nguvu pale. Ndipo basi akalia akijua kwamba Mungu alikuwa mahali fulani. Yuko wapi Mungu huyo? Yuko wapi?
Then something must have struck the prophet. For he waved that robe and struck the waters, and she opened hither to thither.
Basi hapana shaka kitu fulani kilimgusa huyo nabii, kwa maana alilipeperusha vazi hilo na kuyapiga maji, nayo yakafunguka huku hadi huku.
And before the clergy of that day, before the critics of that day, he walked across the Jordan, just like Elijah did before him.
Na mbele ya makasisi wa siku hizo, mbele ya wakosoaji wa siku hizo, akavuka Yordani kama tu Eliya alivyotangulia kufanya.
We don't need the teaching. We have that. But we need the God of Elijah. We need the power of the God of Elijah back in our church. The power to make us whole there and call God's word right regardless.
Hatuhitaji mafundisho, tunayo hayo, lakini tunamhitaji Mungu wa Eliya. Tunahitaji nguvu za Mungu wa Eliya zirudi kanisani mwetu, nguvu za kulifanya lishikilie hapo na kuliita neno la Mungu kweli, haidhuru.
And we're everyone here this morning, as human beings on our road to Jordan. And when he came to Jordan, you're going to arrive there one of these mornings or one of these nights.
Nasi kila mtu hapa asubuhi ya leo kama wanadamu tuko njiani kuelekea Yordani. Naye alipofika Yordani, utafika huko moja ya asubuhi hizi au moja ya siku hizi usiku.
When he came to Jordan, he was walking as a conqueror. But when he came to Jordan, that was the difference.
Alipofika Yordani alikuwa akitembea kama mshindi, lakini alipofika Yordani hiyo ilikuwa ndiyo tofauti.
He had a second-handed robe on. Another man had wore it. But it was a good robe. And he knew what the man was that wore the robe.
Alikuwa amevaa joho la kuachiwa, mtu mwingine alikuwa amelivaa, lakini lilikuwa ni joho zuri, naye alijua yule mtu aliyevaa joho hilo alikuwa ni nani.
Brother, sister, one of these mornings I got to come down to Jordan.
Ndugu dada, moja ya asubuhi hizi sina budi kushuka Yordani.
I was thinking this afternoon, we're going down to Brother and Sister Wright. Don't forget them. This is their golden wedding anniversary. I believe the church are going to have a dinner with them.
Nilikuwa nikiwazia alasiri ya leo tunaenda huko kwa ndugu na dada Wright. Msiwasahau. Haya ni maadhimisho ya miaka 50 ya harusi yao. Ninaamini kanisa litakula chakula cha jioni pamoja nao.
I was thinking the other day, 50 years. And I see them both well aged and stricken down. I thought, yes, I'm 47 years old. They just married 3 years before I was born.
Nilikuwa nikiwazia hivi majuzi miaka 50, nami ninawaangalia wote wawili wazee sana na wamedhoofika. Nikawazia, ndiyo, nina umri wa miaka 47, walioana miaka 3 tu kabla ya mimi kuzaliwa.
47. I'm marching towards Jordan. I've got to come down. I've got to get there. I'm going to arrive there. It may be an accident on the road. I may drop from the air in a plane.
47, ninatembea kuelekea Yordani. Sina budi kushuka, sina budi kufika huko. Nitafika huko. Huenda ikawa ni katika ajali ya barabarani, huenda nikaanguka kutoka angani kwenye ndege.
I may be shot through with a devil's dart somewhere and die. I don't know how I'm going. But there's one thing I know, I'm going. But I'm walking towards Jordan.
Huenda nikachomwa kwa mshale wa ibilisi mahali fulani nikafa. Sijui ninavyoenda, lakini kuna jambo moja ninalojua, ninaenda na ninatembea kuelekea Yordani.
But when I get there, I want to know one thing. That I got a second-handed robe on too. I ain't trusting in mine because it's no good. For as soon as Elijah picked up Elisha's robe, he tore his into pieces and threw it down.
Lakini nitakapofika huko ninataka kujua jambo moja, ya kwamba nimevikwa joho la kuachiwa pia. Sitegemei langu kwa sababu si zuri. Kwa maana mara tu Eliya alipoliokota joho la Elisha, alilirarua vazi lake vipande vipande na kulitupa chini.
And that's the way it was when I found Christ. I tore my own self up, my own ideas, my own nonsense, my little petty things.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa nilipompata Kristo. Nilijirarua mwenyewe, mawazo yangu mwenyewe, upuzi wangu mwenyewe, kitu changu kidogo.
I thought when I was a little Baptist preacher, I was just about I was somebody. But I tore it up. I put on his robe. And when I come to Jordan, I want to find myself wrapped in his robe. Amen. He'll follow that. And we'll arrive there one day.
Niliwazia nilipokuwa mdogo, mhubiri wa Kibaptisti, nilikuwa kama tu, nilikuwa mtu mashuhuri, lakini niliirarua nikavaa vazi lake. Ndipo nitakapofika Yordani, nataka kujiona nimevikwa vazi lake. Atafuata hilo, nasi tutafika huko siku moja.
So let us pray just a moment.
Lakini hebu na tuombe kwa muda kidogo tu.
Heavenly Father, as we're on our Jordan march this morning as conquerors, someday we got to present something to the Jordan. That's to death.
Baba wa mbinguni, tukiwa kwenye safari yetu ya kwenda Yordani asubuhi ya leo kama washindi, na siku moja hatuna budi kuwasilisha kitu fulani Yordani, hiyo ni kufa.
Oh, what a horrible thing it'll be, a separation from God. We can't cross over. No. But Elijah, when he got there, he had on Elisha's robe, Elijah's robe.
Na lo, litakuwa ni jambo la kutisha jinsi gani kutengwa na Mungu. Hatuwezi kuvuka. Hapana. Lakini Eliya alipofika huko, alikuwa amevaa vazi la Elisha, vazi la Eliya.
And when he took off the robe of Elijah, the man who had been well-pleasing in your sight, and you had accepted him and brought him up into heaven with you. And Elisha was wearing his robe, so he presented to the Jordan death the robe of Elijah. And it was accepted. And the Jordan opened, and he walked across.
Ndipo alipolivua hilo vazi la Eliya, mtu ambaye alikuwa amependeza machoni pako, nawe ulikuwa umemkubali na ukampandisha mbinguni pamoja nawe. Naye Elisha alikuwa amevaa vazi lake, kwa hiyo akawasilisha Yordani kifo, vazi la Eliya, nalo likakubalika. Ndipo Yordani ikafunguka, naye akavuka.
Dear God, someday we got to come down. We can't present our good works. We have none. We can't present anything in the world. I don't even desire anything to try to present. But I trust wholly in the merits of Jesus.
Mungu mpendwa, siku moja hatuna budi kushuka. Hatuwezi kuwasilisha matendo yetu mema, hatuna yoyote. Hatuwezi kuwasilisha chochote duniani, hata sitamani kitu chochote kujaribu kuwasilisha, lakini ninatumainia kabisa ustahilifu wa Yesu.
You accepted him and raised him from the dead. And he was brought into the presence of God, and there it will abide forever. God, I want to present that to you, that I believe on him, and I love him.
Ulimkubali na ukamfufua kutoka kwa wafu, naye akaletwa uweponi mwa Mungu, na hapo atadumu milele. Basi Mungu, ninataka kuwasilisha hilo kwako, ya kwamba ninamwamini yeye na ninampenda.
And by his grace, he has clothed us with his robe. And I pray, Father, that you'll help us now in the days of battle, and where the man of God must do the works of God.
Na kwa neema yake ametuvika joho lake. Nami naomba Baba ya kwamba utatusaidia sasa katika siku za vita, na ambapo watu wa Mungu wanapaswa kufanya kazi za Mungu.
I pray that you'll let us take the robe of Christ, the power of the Holy Spirit, and call for the God who lived in him. Granted, in Christ's name we ask it.
Naomba ya kwamba utaturuhusu tuchukue joho la Kristo, nguvu za Roho Mtakatifu, na kumwita Mungu aliyeishi ndani yake. Lijalie. Katika jina la Kristo tunaomba.
And while we have our head bowed, I just wonder in here this morning if there's a person who's trying to walk down to Jordan without this robe on. If there's a person who has not the robe of Jesus Christ on you, and though it was worn one time by the Son of God,
Na huku tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, ninashangaa tu hapa asubuhi ya leo kama kuna mtu ambaye anajaribu kushuka kwenda Yordani bila joho hili. Ikiwa kuna mtu ambaye hajavikwa joho la Yesu Kristo, na ingawa lilivaliwa wakati mmoja na mwana wa Mungu.
I wonder if you don't have that on this morning, if you'd raise your hands to God and say, Dear God, this hour I now want to accept it.
Sijui kama huna hilo asubuhi ya leo, kama ungeinua mikono yako kwa Mungu na kusema, Mungu mpendwa, saa hii sasa nataka kulikubali.
God bless you, lady. Would someone else would raise your hand? God bless you, son. Someone else will just raise up your hand. God bless you, little boy. God bless you, young man. Someone else will raise their hand. God bless you back there, sir.
Mungu akubariki mama. Je, mtu mwingine waweza kuinua mkono wako?
Mungu akubariki mwanangu. Mtu mwingine waweza kuinua tu mkono wako. Mungu akubariki mvulana mdogo. Mungu akubariki kijana. Mtu mwingine angeinua mkono wao. Mungu akubariki huko nyuma bwana.
You say, by God's help this morning, I want to forsake my self-righteousness, my own ideas and my thoughts of pleasures and big time and sin that I've lived in.
Sema tu, kwa msaada wa Mungu asubuhi ya leo, nataka kuachana na kujiona kuwa mwenye haki, mawazo yangu mwenyewe na fikira zangu za anasa na burudani na dhambi ambayo nimeishia.
And I want Christ to put His robe on me this morning. I'll use His robe. I know it's a perfect one. God bless you, son. Someone else say, no, I just raised.
Nami nataka Kristo anivike joho lake asubuhi ya leo, nipate kulitumia joho lake. Najua ni kamilifu. Mungu akubariki mwanangu. Mtu mwingine aseme, na nitainua tu.
You raise your hand. Say, I now want to accept the Holy Spirit in my life. I want to be robed in His righteousness. When I get there that day, I won't present myself and say, well, I bought somebody some coal. I did this. That's nice. That's very nice. But that
Inua mkono wako useme, sasa nataka kumkubali Roho Mtakatifu maishani mwangu. Ninataka kuvikwa haki yake. Nitakapofika huko siku hiyo, sitajiwasilisha na kusema, vema, sasa najua nilimnunulia mtu fulani makaa, nilifanya hivi. Hiyo ni nzuri, ni nzuri sana, lakini hiyo
something had to die for you to live. And only through the act of that can you be saved. Will you raise your hand? Say, Christ, I now forsake my own ways. I accept your ways. I want you to have mercy on me when I come to the end of the road. All right, God bless you, ladies. God bless you. All right.
ilibidi kitu fulani kife upate kuishi, na ni kupitia kwa tendo hilo tu unaweza kuokolewa. Je, utainua mkono wako useme, Kristo, sasa naiacha njia yangu mwenyewe, ninaikubali njia yako. Nataka unirehemu nitakapofika mwisho wa safari. Vema, Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Vema.
Now we're going to have prayer.
Sasa tunaenda kuomba.
Now, righteous Heavenly Father, some 7, 8, 10 hands has went up. I do not know their status. Thou knowest all about them. I do not know. But they are in need today,
Sasa Baba wa mbinguni mwenye haki, kama mikono 7, 8, 10 imeinuliwa, sijui hali yao, wewe wajua yote kuwahusu. Sijui mimi, lakini wana haja leo.
and they realize that they're in need, and they're willing to come and accept help in a time of trouble. To see that the great hour is at hand now. The atomic bombs, the great things that's waiting for us.
Na wanatambua kwamba ni wahitaji na wako tayari kuja na kukubali msaada wakati wa shida, kuona kwamba ile saa kuu inayokaribia sasa, yale mabomu ya atomiki, mambo makuu ambayo yanatungojea.
And I pray, Heavenly Father, that you will bless these people and today lay your hand upon them and take away all their iniquity and doubt.
Nami naomba Baba wa mbinguni ya kwamba wewe utawabariki watu hawa, na leo hii uweke mkono wako juu yao na uwaondolee maovu na mashaka yao yote.
And may they throw away their old moth-eaten robe of self-righteousness, where the cankerworms and the crickets and the moths of superstitions and churchianity has eat holes through it, and it won't hold any longer.
Na ujalie walitupilie mbali vazi lao kuukuu lililoliwa na nondo wa kujihesabia haki, ambapo parare na nyenje na nondo wa ushirikina na ukanisa wamekula wakatoboa mashimo ndani yake, na wao halitashikilia tena.
May they just throw it away and reach over and get the robe of the Lord Jesus. Say, I trust in Him. I wrap myself not in my righteousness or on my own thoughts,
Jalia tu walitupilie mbali na kunyoosha mkono na kulitoa vazi la Bwana Yesu, waseme, ninamtumaini yeye, ninajivika mwenyewe, si kwa haki yangu wala kwa mawazo yangu mwenyewe,
but from this hour on I'm trusting you. Grant that they'll receive it, Father. For we ask it in Christ's name. Amen.
lakini tangu saa hii na kuendelea ninakutumaini wewe. Jalia kwamba watalipokea Baba, kwa kuwa tunaomba katika jina la Kristo. Amina.